Welcome kwa HKTV, na tumekuwa tuking'ang'ana kuleta maboys pamoja, kuwatoa kwa crime, kujaribu kuwamenda wafate line mzuri. And on behalf of Jenga Kesho Foundation tumekuwa able kupewa mikoko, tumekuwa able kupewa vitu ya kufanya usafi kama gumboots, na tuka hapa as a group, tuko na ladies, tuko na maboys waka hapa, wasee wenye wamereform, wengine wameacha zile shughuli zao za radarada, and we believe kila kitu itakuwa fine. Na pia tunataka tupeane our vote of thanks kwa Jenga Kesho Foundation kuona tunafanya kitu poa na kujaribu kusimama na sisi. So before niende sana, wacha ni introduce Mosin.
Habari zenyu nyi wote. Leo tuko kwa meeting na Jenga Foundation ndio imetuletea hii shughuli yote. Kwa hivyo ningetaka madem pia wanaweza jibanja. Tuko na chairman hapa hivi. Mimi nimesimamia shughuli ya Jenga Foundation, ndio imenishikilia, na through Jenga Foundation ndio hizi vitu zote zime come through. Unanipata? Sasa ningetaka nikaribishe hadi chairman mwingine anaitwa Fumsi hapa hivi, awaambie kitu hapo hivyo.
Habari yenu,
Nzuri sana.
mimi ndio chairman wa HKTV na mi nafurahia juu hiyo foundation imetuletea vitu hatujailetewa na hao wengine. Pia bado tuko na a lot of problems, si hizi peke yake, tunahitaji bado hata hawa wadhamini waendelee kukam. Hapa mtaani kuna mashida mingi, mademu wamekaa hawana kazi, angalau tunajaribu kuona venye tunaweza shikana tufanye kitu, lakini si unaona bado pande ya mfuko unapata hii pande inakam, lakini pande ya mfuko watu bado wako down. Unaona, kuna wengine wako na watoto wanawasomesha na mashida tu, unapata mtu yeye ameenda shule leo, kesho hayuko. Si tunaweza sema Jenga Foundation mtusaidie bado sana sana kwa hawa madem wakuwe na life poa. Hiyo ndio kitu sana sana mimi naweza omba. Kama bado kuna mdhamini pale nje na anaona hii maneno tunafanya iko sawa, pia unaweza ungana na unaona maboi wako idle, lakini kuna watu wanaweza kama na waweke busy.
Donate.
Hivyo tu ndio mimi naweza sema.
Thank you very much, Fumse, and nataka tu kuclarify hizi gumboots za wale maboys na mademu wenye wanga tunakaza nao upande wa beki kwa shughuli ya beki, na hawa wasichana ni wengi, hawa ni baadhi tu yao, na wako na their specific challenges zenye wanga wanapitia huku ghetto. So nataka wawagotee na analyze some few issues zenye wanga wanapitia huku ghetto kama girl child. Nani atabonga? Bonga tu, bonga, anza na jina lako.
Nianze na jina yangu. Habari zenyu.
Poa.
Kwa majina naitwa Esther Kamene, ama young mother.
Yes.
Mi ndio chair lady pande ya mademu. Naweza sema asanti kwa hizi vitu zenye mmetupatia, na bado tunahitaji mingi zaidi. Vitu kaa pads, pampers na bado overalls, vitu za kufanya kazi. Na ni challenges mingi tunapitia hapa nje. Na guys, mniambie.
Labda tu mimi kuingilia.
Miradi za
Nimesikia ukitaja wewe ni young mother, labda ulipata mtoi ukiwa na miaka ngapi?
mi nilipata mtoi na miaka 16.
Miaka 16. Okay, what drives you? Wacha tusiende sana. Hebu ongea kwa niaba ya wasichana zile challenges zenye wanapitia.
Bado tuko kwa mawe, tunataka miradi za shule hivi na tufungulie hata tu boutique na tukazi kazi yenye siwe madem tunawezana.
Okay, fine. Iko sawa. Iko sawa, ni zile tu shughuli kama za boutique, shughuli za beauty, kama mnaweza pata tutrola twa mayai, Juma Boys watakaza na hii mkoko, Wagalichal wakiuza pale mayai, itakuwa fine sana na tutaendelea kushukuru siku zote. Ama namna gani? So HKTV jenga kesho siku zote, si ndio? HKTV.
Jenga kesho siku zote.
Good. Good.